Leo Agosti 11, mitaa mbalimbali wilayani Ruangwa mkoani Lindi imeonekana ikiwa katika hali tofauti. Hii ni baada ya kuonekana mitaa hiyo ikiwa imesheheni watu mbalimbali wakifanya manunuzi ya jezi ya timu ya Simba. Kufuatia mchezo kati ya timu ya Namungo FC na timu ya Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam ambayo inachezwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Lindi Yetu ilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara wakufurahia ujio wa timu ya Simba, kwani wamenufaika kwa kuongeza kipato kutokana na kuuza biashara zao.
Naitwa Taifa Abdalla Chimulika, nimetokea Kilimani Hewa. Siku ya leo nimefurahi sana kutokana na hali ya Ruangwa tofauti, toka nimezaliwa sijawahi kuona hali kama hii. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Wewe kama mfanyabiashara umefaidika vipi?
Yaani mimi kama mfanyabiashara nimefaidika tu sana kwenda kwenye biashara, kuja kufanya biashara na biashara zangu. Kwa hiyo nimefurahi sana siku ya leo pamoja na biashara yangu.
Inaonekana wanaRuangwa hawaisapoti timu yao ya Namungo FC.
Na mimi nawashangaa, ni kweli wengi tu wanaisupport Simba, lakini mimi binafsi yangu naisupport Namungo kama timu yangu.
Naitwa Hassan Magao, ni mkazi wa kijiji cha Liwale Juu, wilaya ya Liwale. Nimekuja hapa kuja kuipokea Simba na hata hivyo nafurahi sana Namungo kwa jitihada walizozifanya mpaka kufikia hatua hii leo wametufanya sisi tuipokee Simba. Kikubwa zaidi hasa kwanza kupata hamasa za kimichezo. Unajua kwa mara nyingi pasipoonekana matimu makubwa kama haya hawezi kujua kama michezo iko muhimu sana. Kwa hiyo nafikiri inatakiwa ujifunze watu wa Ruangwa na timu zingine ambazo ziko Ruangwa wafanye vizuri kama wanavyofanya hao Namungo, ili tuweze kupata mambo mengine kutoka kwa timu zingine. Uelewa tu, kwa sababu hiyo Simba yenyewe isingeweza kufika, ni jitihada za Namungo walizozifanya mpaka kufikia hatua ya daraja ya kwanza, na ndio maana wamefikia kufanyaje kuialika Simba kuja kucheza nayo. Mimi nawashauri kwamba waache mambo mengine yote, uzalendo kwanza, Simba baadaye.